Ni Novemba 2, mtazamaji wa Kishamba TV, tukiwa tunaendelea kuisogelea dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili ambako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club watashuka dimbani kucheza na Young Africans majira ya saa 11 jioni. Nipo na Juma Ayo, mchambuzi wa soka. Jina langu ni Teddy Tino. Kwa pamoja tunakwenda kutazama maandalizi ya mchezo huu, namna ambavyo anautazama, joto liko vipi mpaka hivi sasa. Karibu sana mtazamaji. Bwana, uko vizuri?
Proper kibopa.
Hiyo wanaita nini, pullover hiyo umepiga kama kawaida yako, unapenda nguo nyeupe.
Hali ya Yes, na hiyo inatakiwa ujue, yaani hata wewe unapovaa nguo zako sio unavaa tu. Kuna watu wanavaa kujisitiri, si hatuvae hivyo, tunavaa kwa kuangalia rangi, unaangalia vitu kama hivyo.
Yani brand, yani kwa ujumla, yani
Ndio, yani tena kwa mpigo zaidi.
Hongera sana.
Asante.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
So dakta.
Tumesalia na siku kama tatu hivi tuisogelee dabi ya Kariakoo. Unaonaje huku nje kwa namna ambavyo unatazama zile amsha amsha kwako?
Dabi imekuja, dabi imepoapoa kidogo, nadhani sio ni hali ya hewa, lakini pia unajua dabi ya siku hizi ya Simba na Yanga kidogo inapoa wakati fulani kwa sababu mwenyeji ndo anapewa mzigo. Kwa hiyo yani bwana wewe mechi utakuwa mwenyeji Simba.
Hakikisha watu wamejaa.
Yani kwa sababu hata watu wakijaa wanaopata pesa ni mwenyeji.
Mwenyeji.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo mgeni anakuwa anajirudi sana nyuma ili pande zote tuone amsha amsha, lakini bado dabi ina shamra shamra yake inaweza isionekane, lakini mpaka Jumapili ambao ndio siku ya mchezo wenyewe, shamra shamra na zile purukushani za makelele barabarani na kwenda uwanjani utaonekana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo dabi bado ni dabi kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasubiri kuona ni kitu gani kitatokea kwenye dabi ya siku ya Jumapili.
Ukizungumza na Wakongo wengi wa soka wanakuambia dabi ni dabi, dabi haitabiriki. Wewe kwa kuzitazama timu zote mbili, performance zao, unabaki na ule msimamo wa dabi ni dabi haitabiriki?
Unajua kwa nini dabi hizi zilikuja na watu wanaziona kama zitabiriki? Kwa sababu ni mahasimu wanaofahamiana kwa kila jambo. Yaani mnafahamiana kuanzia utendaji mpaka wachezaji mpaka ndani ya uwanja. Kwa hiyo watu wengi wakaona kwamba kule kutokutabirika kwake ni kwa sababu kila mmoja anamfahamu mwenzake anavyocheza, anakopita. Dabi bado haiwezi kutabirika, lakini takwimu za karibuni zinatupa picha ya kuona namna ambavyo dabi inaweza kuwa.
Kuwa.
Yes, kwa hiyo kwenye mazingira hayo it's obvious kwamba kwenye makaratasi kama unagawa asilimia za matokeo na unagawa nani ambaye kwenye dabi anakwenda kama favorite, kwangu mimi Simba anakwenda kwenye dabi kama favorite kwa sababu anakwenda kwenye mechi hiyo akiwa haja lose mchezo wote mpaka hivi sasa kwenye ligi, mechi zake sita anakwenda mechi ya saba.
Kwa nini? Wowote.
Yanga amepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo unaona hapo kuna gap la asi anadaiwa kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini kitu kingine kinamfanya Simba aende kama favorite ni ndani ya mwaka mmoja ama huu msimu anakutana sasa mara ya pili.
Ya pili.
Mmoja walikutana Tanga, wote tulikuwa kule, Simba akaibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Ushindi ni ushindi. Lakini hii ni mechi ya pili sasa. Lakini jambo lingine la tatu linalofanya Simba waonekana favorite katika mechi hii ni kocha wao amekuwa na record nzuri dhidi ya Yanga. Tangu amekuja hajapoteza mchezo dhidi ya Yanga, lakini mechi zote ambazo amecheza na Yanga akiwa kwenye hata timu zingine hakuzipoteza pia. Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba Simba ni favorite kuelekea katika mchezo huo. Lakini mchezo unaweza ukatoa matokeo ya tofauti ambayo ni unexpected, lakini bado tunabaki pale, dabi itakuwa ni moja ya dabi ambayo ni nzuri. Yanga wao wana deni kuelekea ni siku ya Jumapili.
Nimeona kocha wa Yanga Miguel Gamondi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika pale akasema mnacheza kama mnacheza mnafanya mazoezi baada ya kuishuhudia Simba ama kwenda kuitazama Simba ikicheza na Al Ahly, lakini pia juzi ikicheza mchezo wake wa ligi alikuwepo pale uwanjani, ndiko akaja na Ihefu, ndiko akaja akazungumza neno kama lile. Hii inaweza kuwa ni kama mind game ama kuna kitu ambacho Gamondi amekinoti.
Mimi naamini kwa walimu ambao ni professional kama kina Gamondi kuna kitu anakuwa amekinote. Mind games mara nyingi walimu wa professional sio watu sana wa kuzicheza. Wanao wachache sana, lakini wengi mind games zinakuwa kwa viongozi na kadhalika, lakini mwalimu anaweza kuwa, kwa sababu pia hakwenda kwenye mechi hata ya Ihefu kwa makusudi tu, alikwenda kuangalia mpinzani wake, strength yake kubwa iko wapi, Setup yake ya mashambulizi anaanzia wapi, weaknesses na vyote, ili akirudi kwenye kiwanja cha mazoezi aweze kufanyia kazi.
Ndio.
Ukiachana na alichokiandika, naamini bado kama mwalimu mkubwa ni atakuwa na respect Simba. Kwanza ni lazima aoneshe hivyo kwenye mechi inayokuja, na sisi tutatambua vipi kwamba Gamondi ana respect Simba? Ni namna ambavyo atakuja kutengeneza kikosi na mfumo wake wa kucheza huo mchezo, kwa sababu atakuwa ameambiwa na atakuwa amejionea mechi ya Tanga kuifunga Simba licha ya kudominate mchezo, lakini pia watakuwa wanamwambia msimu uliopita kwenye hali ya mvua mvua kama hivi Simba wakamtandika Yanga goli 2-0.
Kwenye ligi. Goli 2.
Kwa hiyo yeye pia atakuwa anajua hawezi kwenda kwenye mechi hiyo akiwa anauchukulia Simba kitoto ama kikawaida. Sasa tunataka kumwona namna ambavyo atakuwa fundi, kwa sababu ile mechi ya Tanga bado haiwezi kutupa picha ya 100% kwamba Simba walikuwa bora kuliko Young African, kwa sababu timu zote zilikuwa zimetoka pre-season ndio zimekwenda kufanya maandalizi, lakini pia timu zote zilikuwa hazijawaka moto, yani ulikuwa ndio timu zinajiandaa kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo hii mechi ambayo tayari wameshacheza mechi 6 7, kila mmoja ameshaona kikosi chake, ameshajua weaknesses zake ziko wapi. Kwa hiyo tunataka tumuone Gamondi kwenye mechi hii kwamba Simba pengine mlikuja na approach ya kutaka kutufike kwenye penalty kwenye ile mechi ya ufunguzi mkatushinda. This time around tunataka dakika 90 zichezwe na tupate alama 3.
Zichezwe.
Yeah.
Ukitazama ukuta wa Simba unavuja sana. Hata kama wana uwezo wa kufunga goli lakini bado unavuja. Wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo imejengeka, mchezaji yoyote anaweza kukufunga. Kuna advantage kwa Yanga kupitia udhaifu huo wa Simba.
Inaweza ikawepo advantage ya hivyo, lakini haiwezi kuwa ni advantage kubwa, kwa sababu hata Yanga nao pamoja na changamoto zote, lakini kufunga kwao ukiachana na walianza juu goli 5 wakaanza kudrop kidogo wakashuka katikati, bado wanafunga, lakini wale washambuliaji halisia kuna asilia wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Kwa hiyo pamoja na makosa ya Simba, lakini Yanga nao wana makosa fulani ambayo kuyaona yanahitaji sana jicho la tatu kuyatambua kwamba yale makosa Yes.
Ufundi zaidi.
Lakini unajua mara nyingi matokeo yakipatikana, hata Simba akishinda mechi zake akashinda goli 2-1, lile moja haliwezi kuonekana kirahisi sana kwa sababu timu imepata matokeo ya alama tatu. The same na Yanga kwamba kuna wakati wakishinda ni ngumu kuona kama safu yao ya ushambuliaji ambayo yuko Musonda ama Mzize, kuna wakati wana delay kupata magoli, lakini baadaye wakifanikiwa viungo wanaowazunguka na wachezaji wengine akafunga, tayari watu wanafurahia matokeo. Kwa hiyo kwenye minajili hiyo unaona Simba of course wana changamoto kwenye eneo la kujizuia, na hili nimesema wakati fulani kwamba wasiwasi wangu mimi ama shida ninayoiona kwenye eneo la ulinzi ni eneo la goalkeeping na eneo la ulinzi, defenders. Unajua goalkeeper kazi yako ni kuokoa michomo ya mwisho baada ya defenders kushindwa kufanya clearance. Sasa wakati fulani mpira ukiwapita defenders alafu na wewe ukawa kuzicheza hizo haziwezi kukua kwa urahisi, matokeo yake unaonekana huwezi kuziba makosa ya defenders. Lakini Simba wana madefenders ambao mimi kwangu naona ni walinzi ambao wanafanana. Che Malone the same na Inonga ni aina moja ya wachezaji, lakini wana knowledge ya mpira, wana akili ya mpira, nguvu, na hawa ni ball players.
Inonga.
Unajua ball players ni wazuri sana kwenye timu nyingi kwa sababu walimu wengi wanapenda wachezaji wanaocheza kwa sababu setup ya mashambulizi yanaanzia kwao. Lakini unajua huku kwetu wakati fulani aina hii ya wachezaji wanaweza kuwa ni wazuri, lakini madhara yake ni makubwa pindi wanapo lose mipira, kwa sababu mnacheza na timu ambazo wachezaji wengi wanapenda sana papatu. Unajua papatu ni nini? Watu wanafika, watu wachezi sana kwa nafasi. Kwa hata ukabaji, angalia hata ukabaji wa wachezaji wa Kitanzania huko Afrika mostly, ukiachana na wenzetu mpira wa anaocheza Inonga ama anaocheza Malone, kwa kocha kama Pep kwake anaburudika kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye habutui mpira.
Pasi mbili tatu tuko wanafika sana miguuni.
Wenzetu wanakaba nafasi zaidi la kulikoni mtu. Sasa sisi hapa ukikimbia na mpira kwa sekunde kadhaa, minutes ama mita kadhaa, bado unakimbia na mpira, watu wanakubutua, watu wataingiza miguu hapo, na wakati fulani refa anaweza akapeta kwamba bwana, hiyo ni 50-50.
Kuna mguu unakuja.
Ukilose matokeo yake we ni mtu wa mwisho, madhara yanaonekana ya goli kwenda kutengeneza. Kwa hiyo lazima pia mwalimu aendelee kuwatengeneza wachezaji wake kucheza, tumuone ni nani ambaye Anaweza kuwa na kaba. Unajua wakati Onyango anacheza na Inonga tulikuwa tunaona makosa ya Simba lakini hayakuwa makubwa kama pengine sasa hivi. Hizo clean sheets zilikuwepo kwa sababu Onyango alijipima akaona no, mimi naweza nisiwe mchezaji mzuri nikiwa na mpira mguuni.
Ndio.
Control inaweza isiwe kubwa, lakini yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kukaba. Anamkabia Inonga alafu Inonga alikuwa anaanzisha zaidi mipira. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja anataka kucheza, na angalia mechi hata ya Al Ahly kuna wakati anapokea mpira Che Malone, wakati anazunguka anataka apige chenga, akipoteza tu mpira unaona anakimbia mpaka yeye tena anakuja, asipookoa Inonga anakwenda kumuokolea. Kwa hiyo hiyo imekuwa imesababisha hata yale makosa yao madogo madogo, makipa wa Simba wanaotumika kwa sasa nao hawaendi kuyaokoa yale makosa. Kwa mwisho wa siku makosa ya madefenders yanakwenda moja kwa mpaka golini, inazalisha goli.
Kwa hiyo wanamisi Manula.
Wana miss Manula kwa sababu ukiangalia kwenye mazingira hayo Manula amecheza mechi nyingi na akiokoa one against one nyingi sana. Na unajua kipa akicheza one against one atuangalii, tutalaumu tu, yule mlinzi alitaka kufanya nini, lakini mnampongeza goalkeeper kwa sababu tayari goli halijapatikana. Lakini goli likipatikana analaumiwa goalkeeper, sasa pale si angefika mapema, lakini na defenders wake.
Na defenders wake.
Kwa hiyo makosa ya Simba mengi, achana na eneo la kiungo na eneo la juu, lakini hili eneo la ulinzi sio wachezaji wabaya, lakini inawezekana style yao ya kucheza inaweza ikawa inasababisha wakati fulani timu iweze kuruhusu magoli, na ndio maana eneo la juu linafunga, lakini eneo la chini la ulinzi linaruhusu vile vile magoli.
Ugumu wa dabi hii pengine utakuwa eneo gani zaidi ukitazama pale kwenye pitch?
Eneo la kiungo ni eneo sensitive sana. Hili ni eneo ambalo mara nyingi ndio inaamua matokeo. Takwimu pamoja na individual performance ya wachezaji inaweza ikabadilisha matokeo ya mchezo Jumapili. Kwangu mimi naona Yanga wamekuwa na viungo wazuri sana. Aucho ni mmoja wa wachezaji wa kariba ya juu sana. Eneo lile ambalo anacheza unaona akikosekana kidogo Yanga wanayumba. Hii mechi ya Aucho atakuwepo. Bato itakuwa kubwa sana. Ngoma mmoja wa wachezaji ambao anatumia experience yake vizuri sana. Bato ile ya mmoja mmoja kidogo anapata changamoto. Kitu ambacho Aucho anaweza sana ile bato ya moja moja, lakini yuko slow ambapo mpinzani akiwa na mpira mara nyingi unaona kwenda kupokonya ule mpira Yanga wanakutana na changamoto ya namna, lakini wakiwa na mpira wanacheza vizuri. Kwa mimi kwangu mimi walimu wataona ni selection ya namna gani napaswa kuanza kwenye eneo hilo. Lakini Simba ukiniuliza mimi, Simba hapa katikati kuna wakati Kanouté anaingia, Mzamiru anaingia, mwalimu ameanza kumwamini mwingine anamwacha mwingine nje. Hii ni mechi ambayo inamhitaji zaidi Mzamiru ambaye anaweza akacheza eneo pana la uwanja na akawa anautafuta mpira kwa ukubwa wake, akacheza na Ngoma. Kanouté pia of course siku za mechi za karibuni unaona anafanya vizuri, lakini hata mechi ya Al Ahly alipoingia akawa ni game changer. Kwa hiyo bado mwalimu anaweza kaopti aanze naye ama aingie, lakini kwangu mimi naweza nikasema eneo la katikati ndilo eneo ambalo litaamua timu icheze vipi, either itushambuliwe sana kama ni Yanga ama Simba, ama tumiliki sana na tutengeneze nafasi kwa wenzetu.
Mbinu za mwalimu ama quality ya mchezaji mmoja mmoja, ni kipi ambacho kitakwenda kutuonesha taswira ya mechi?
Vyote huwezi kuwa na quality alafu usiwe na mbinu ya kushinda mchezo. Quality yako haiwezi kukusaidia. Walimu lazima wawe na uwezo wa kuweza tunasema kusoma mchezo, kufanya substitution. Huo ndio uwezo wa mwalimu. Alafu maelekezo ya mwalimu yanavyotekelezwa kwa 100% inatengeneza ule quality wa mchezaji. Mchezaji kama huwezi kufuata maelekezo ya mwalimu, kama unacheza tofauti, unakuwa off position, lakini pia maelekezo ambayo umepewa na mwalimu yazingatie. Hata kama una talent ya kiwango gani, watu watakuwa wanakuona kwamba unakuwa off position na watu waelewe unachokifanya uwanjani. Kwa hiyo vyote hivi quality pamoja na uwezo wa walimu, vyote hivi vitaamua mchezo wa Jumapili.
Pengine wachezaji gani ambao ukiwatazama pande zote mbili unaamini hawa wachezaji wakipewa nafasi siku hiyo watakuwa ni moja ya sehemu ambayo wanaweza kubadilisha ile scoreboard?
Kwa upande wa Young African nadhani Aziz Ki amezidi kuwa kwenye kiwango kizuri na anaonyesha kujiamini, angalia anavyo receive mpira, matukio anayofanya, na hapa katikati unaona amekuwa akizungumzwa vyema, anakwenda kwenye mechi ya dabi akiwa amerelax, moyo wake uko sawa, anaweza kuwa ni mchezaji hatari sana kwa upande wa Young African, hasa akisogelea lango la Simba.
Ndio.
Lakini Simba Kibu Dennis alifanya vizuri mechi iliyopita wakati ule msimu uliopita, sio?
Yeah, ndio.
Sitaki kumpa nafasi kwa sababu alifanya vizuri, lakini namwangalia kwa namna ambavyo hata mechi za karibuni ya Al Ahly alivyokuwa anacheza, work rate yake, yes, work rate yake ni kubwa sana, plus age, speed yake iko vizuri, control yake pamoja na changamoto mbili tatu, anaweza kuwa ni mchezaji hatari kwa upande wa klabu ya Simba.
Ile performance yake. Tukimalizia, ukikutana na yoyote ama wote walimu wawili upande wa Yanga, Miguel Gamondi na Robertinho, unaweza kuwaeleza nini?
Gamondi kwanza yeye acheze vizuri kama alivyocheza mechi ile ya Tanga.
Abaki ku maintain kile kiwango chake, Lakini lazima atuoneshe utofauti wa wachezaji wake wa juu namna ambavyo anaweza kufunga magoli.
Mule mule.
Kwa hilo ndo naweza nikamshauri kule juu atuoneshe utofauti.
Tushuhudie magoli.
Tushuhudie, lakini Robertinho asicheze ule mpira aliocheza Tanga. Yaani tunataka tuone akipishana na Gamondi vizuri, lakini yeye anachoweza kumwambia ni namna gani eneo lake la ulinzi linaweza lisi concede magoli. Sina shaka na eneo lake la juu.
Na Juma, eneo hili la ulinzi mara baada ya mchezo wa Ihefu ni kama Gamondi alipata hasira kweli kweli kuruhusu lile goli. Kwa hiyo tusubiri tuone Jumapili kutakuwa kuna mabadiliko gani. Lakini pia kumbuka mchezo waliocheza Simba iliocheza na Yanga kule Tanga imebadilika. Wachezaji wamebadilika Na kama mbinu za Robertinho kidogo zimechange kidogo.
kabisa. Kabisa kabisa.
Nikushukuru sana.
So dakta.
Na hali ya hewa hii kidogo inaruhusu.
Hali ya hewa inaruhusu, na mimi nikwambie tu hiyo hali ya hewa ni ya Simba mara nyingi wanasema mvua ikiwa inanyesha basi Simba wao wanaona kama ni hali ya hewa yao.
Unataka kusema nini mwandamizi?
Tusubiri, unajua hali ya hewa ya kama msimu uliopita kama huu Simba walishinda. Kwa wao inawezekana wanasafiria tena hiyo nyota, hatujui. Tusubiri tuone.
Na hali ya hewa pia tulishuhudia kidogo kwenye mechi ya Al Ahly wakapata sare. Wakati nakumbuka ile mechi ya Misri, wakati mvua inachanganya ngoma
Wakapata sare. Nasema yao. Ngoja tuone itakuwaje Jumapili.
Ilivyo tu kuja hivyo tu mvua ilivyokuja kukata, goli likaingia.
Lakini tunaomba mvua isinyeshe ili tuone mechi nzuri.
Hizo ni imani zako, na mara nyingi wanasema mechi hizi za dabi zinaendeshwa kwa imani kweli kweli, na ukikaa na wakongwe ambao wamecheza kwenye timu hizi huko nyuma, wanakuambia wa viongozi na wazee ndio walikuwa wanapewa hizi mechi kwa ajili ya kupimwa, na wanafanyaje, imani zilikuwa zinachukua nafasi yake. Huyu ni Juma Ayo akitupa mtazamo wake kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga siku ya Jumapili. Baada ya hapo tutakwenda kumjua mbabe ni nani. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Juma Ayo. Endelea kufuatilia Kishamba TV.